Green City tumepata baraka kubwa sana kutembelewa na wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana kutokea Bongo Tanzania, na huyu ambao unamtazama kwenye kamera sio mwingine ni Shafii Mr. Maswala, moja kati ya washikaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana. Napenda sana combination yake na Nanga.
Yeah.
Juzi pia nilikuwa namsikia, niliona Nanga ameandika kwamba kama kuna watu natakiwa niwashukuru, basi Shafii ni mmoja wao.
Yeah. Yeah, sana.
Tuanzie hapo.
Nanga ni mtu ambaye ni legend, lakini mimi nimemkuta kwenye game na alini-inspire mambo mengi, lakini comedy huwa haina mwenyewe na generation huwa zinabadilika.
Yes. Okay. For sure.
Nanga alikuwa amepotea kwa muda mrefu sana. So at the same time mimi nilipopata nafasi, lakini matamanio yangu makubwa pia ilikuwa ni kushoot naye. So nilimtafuta nikamwambia tulia, ulegendari acha, nataka mimi nikurudishe mjini. Upo tayari?
Na akaelewa.
Na akaelewa na akajua nini anatakiwa kufanya. So alivyokubali kunipa muda wake, sasa nikamtengeneza Nanga. Zile content ambazo unaziona wewe na Nanga na shoot, mimi nimesha shoot zile content.
Okay.
Lakini sikuwahi kuzifichi kutokana na the way nilivyokuwa kwanza mwili mdogo na nini. Lakini nilivyompa Nanga na maneno na nini, nikaona Nanga amepokelewa vizuri na ana uwezo wa kufanya vizuri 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 na zaidi. Ndio maana sasa hivi Nanga ni mkubwa sasa hivi.
Sure.
Sasa hivi ukiangalia ana uwezo wa kufanya content zake na zinaenda pasipo mimi.
Yeah.
Yeah.
Shafii amejipata maana, au tunaweza tukasemaje?
Sio wanafiki, nashukuru Mungu tumejipata kwa nafasi fulani.
Yeah.
Yeah.
Na tunategemea sana nini? Ni easy stand up, YouTube ama Instagram?
Kwani wewe umeshaona kwenye stage yoyote na perform?
Hapana.
Hapana.
Sikumbuki.
Huje kuniona, mimi sije kuperform kwenye stage yoyote.
Yeah. Kwa hiyo Mbeya inaweza kama mara ya kwanza.
Inaweza ikawa, lakini pia ukiachana na kuperform, unajua ni comedy.
Yeah.
Lakini Koi pia amekuwa ni father comedy.
Yes.
So sisi tunafanya comedy ni wamoja. Na maana mimi washikaji zangu akina TX, akina Ndalo, mimi naweza nikawa sifanyi stand up, lakini this is my family.
Yeah.
Unaona, so tunashirikiana, tuna nini, yani tunahitajiana kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Lakini pia watu wanatamani kuniona. Umeona, kwa sababu sisi wa mtandaoni hatuna sehemu maalum, ni zaidi ya mtandao. So kuna namna tunaweza kufika, kama hivi nimefika Mbeya, tumekutana nyinyi, tumekutana na watu wengine, nitakutana na watu stejini, naweza nisiperform, lakini watu wakafurahi tu kuniona wakaenjoy.
Yeah.
Yeah, kitu kama
Yeah. Speed ya comedy imekuwa kubwa Bongo kiukweli. Yaani ukikadiria kwa miaka miwili mbele unaona kabisa hii kitu inaenda ku take over hii.
hiyo. Sasa hivi naona ikitoka mziki inayofuata ni comedy sasa hivi na inafanya vizuri sana. Tuna nguvu, tumekuwa na nguvu kubwa.
Yeah.
Ukiangalia hata mikoani tukifika kama hivi tunaona kabisa kweli kile tunachokifanya namba haziongopi.
Yeah.
Yani ogopa sana mtu ambaye mimi sije kufika Mbeya, sky Mbeya, lakini nikifika nakuta watu wananijua Mbeya.
Yeah. Lakini watu wanakufahamu. Yeah, sure.
So ni kitu ambacho tunashukuru Mungu, tumetokea familia za kimaskini, lakini tunachokifanya tunakiona. So tusikate tamaa. Ndio maana hata comedian wa leo walio perform pale tumewaambia hii kitu haina mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Haina mwenyewe.
Mwenyewe.
Yani ni the way tu unavyopambana, focus, ukiamini unaondoka.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kuna ugumu gani kutengeneza content hasa hizi za online hizi?
Anahisi ukiwa na kipaji kutengeneza content sio ngumu.
Okay.
Yani ukiwa tu tayari talented. No, nimetengeneza Baba Mwenye Nyumba imeondoka, nimetengeneza Nenda Vigwaza, Kwa Dada, zote ni content ambazo watu wengi wamezipenda.
Yes. Yeah.
Ukiangalia Vigwaza ni noma, ukiangalia Mjomba ni noma. So mimi naona ukiwa na talent kuwaza mafikirio, kama mimi sasa hivi na mawazo mengi sana. Ndio maana unaona bado na still. Yani mimi nimeanza kutrend na miaka leo na mwaka wa 3.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mimi nimetrend mwaka wa 3.
Yani umekuwa na muda mwingi wa kuhustle.
Nimekuwa na mimi na miaka kama 6 ya upambanaji.
Okay.
Nimetrend mwaka juzi.
Yes.
Sio kama unanipata vizuri.
But
So nimehustle sana. Ila nilisema nikipata nafasi nitaonyesha Watanzania kwamba hiyo nafasi hawakunipa kwa kubahatisha.
yes.
Na ndio maana nilipopata nafasi na najitahidi ku maintain hata wanaokuja. Kiangalia kina TX sasa amekuja amenikuta, wakina Obama, kina Jetale, lakini tumewapokea ni wanetu na tunafanya wote vizuri.
Yeah, kweli. Yes.
Yeah, hivyo.
Yes. Yes. Nimeona ukubwa ambao mnakuwa nao, unataka kufanana na watu wa muziki, lakini kizuri zaidi nimeona mnashirikiana na wanamuziki sana kufanya kazi zenu, kina Mario, kina Nana, mnagonga content, promote kazi ile pia inaendelea kuleta umoja, sio?
Yeah, okay. Tena kama mimi nikitoka hapa Jumamosi naenda Zanzibar. Nahisi nitafika Dar Jumamosi, ila nitaamkia Zanzibar kwa sababu Jumapili na event.
Okay.
Ni kule kuna event ya Divorce, lakini pia na event yangu. So ukiangalia combination ya wasanii wa Bongo Flava na sisi imekuwa kubwa ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri.
Yeah.
Ukiangalia kuna wengine, kwa mfano Divoice, mimi Divoice nitakuonyesha kuna picha ya Divoice mwanangu kabla hajajipata.
Okay.
Sio unanipata vizuri?
Okay. Yeah.
Anaambia brother, mimi na ndoto niende Wasafi. Nikamwambia hakuna kitu kinachoshindikana. Mimi mpaka leo tunaongea na Divoice. Jana penyewe amenichatisha, oh mwanangu Mbeya, nikamwambia huku baridi sio poa.
Yeah.
Jumapili, naambia Jumapili mimi nitakuja, lakini tutakuwa wote, ila usiku sana tutakuwa wote.
Yeah, okay.
Sasa mimi mwenyewe na event na event. Japo mimi ni tangazo, yeye ni shows. Kwa hiyo mimi nitafanya matangazo mchana, then usiku nitakuwa naye kwenye shows. Wakina Mario, wakina nani wamekuwa ni wanetu kwa sababu Wanaona kabisa kwamba sisi pia wanatuhitaji na sisi pia tunawahitaji. Unajua kuaminisha watu, unajua naweza nikafika Mbeya watu hawajapenda content zangu, lakini watu wakanipenda ni kwa sababu niko na Mario, niko na Alikiba, wakina Lunya, wakina Stan Bakora, mimi na content zinazofuata wiki ijayo na shoot na The Cute. Tumeshaandaa kila kitu. The Cute sio comedian, ni msanii.
Msanii.
So kabisa unaona kabisa kwamba nguvu na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Uko Mbeya, lakini pia umeona vipaji vya Mbeya, uko unasema unawaambia oya tusikate tamaa, tusikate tamaa. Lakini pia tuna comedian wakubwa ambao wanawakilisha vizuri Mbeya. Na Mbeya inaonekana kabisa ni sehemu yenye vipaji na uko Mbeya. Sema na vijana ambao wanaamini na vipaji, kipaji chochote tu kutoka Green City.
Mbeya ni watu ukiangalia Eliudi, kuna kina Haleluya, kuna kina Noxy, kuna Kipotoshi. Wote si wametokea Mbeya wale.
Yeah, sure.
Yani the best comedian in Tanzania right now. Wanafanya vizuri sana kwenye majukwaa. Ukiangalia kama Eliudi amepata platform kubwa na sasa hivi ni mkubwa. So Mbeya mimi naona kuna vipaji, ni swala la nafasi tu. Ndio maana imekuja hivi, wamepata nafasi, wataendelea kupatikana. Tunaona kama leo tumempata mwingine, lakini kuna wakina Mr. Mkazi, wakina nani wapo. So Mbeya imekuwa ni sehemu ambayo comedian sasa wanaanza kuwa wengi wa Mbeya. Umeona? Ni tofauti na mikoa mingine. Ukiangalia sisi wa Mwanza ni wachache, mimi Saidi labda kina Joe Master ni wachache wa Mwanza, lakini wa Mbeya na mikoa mingine wanakuwa ni wengi sasa. So Mbeya ina talent kubwa sana, wana vipaji vikubwa, ni muda wa nafasi tu, wakijipata zaidi watazidi kuondoka.
Okay. Shafii anazingatia nini sana anapokuwa kazini kwenye kutengeneza content?
Huwa natengeneza tu content hadi nimalize, sina ninachozingatia, ila nazingatia content ninavyoiwaza ndio ifanyike vile. Yeah.
Kuna mtu ambaye tunamwangalia sana kama kioo au tulikuwa tunamwangalia mpaka tumejipata kuwa Shafii?
Hapana, mimi sasa hivi sihitaji kumwangalia mtu yoyote ili niweze kumove, sababu mimi nishaondoka tayari. So natengeneza tu vitu vizuri, ila tunatazamana. Ila mwanangu amenichekesha, yeye ameua, lakini sio kwamba tunataka nifanye kama yeye, no, hapana. Ila zamani kuna watu walikuwa wanatu inspire, tunawatazama, kina Joti, kina Jmondo, kina Joe Master, comedian wengi walikuwa tunawatazama, wanaona fresh. Lakini sasa hivi mimi sihitaji kumwangalia comedian fulani ili aende. Unaona? Lakini nilikuwa na wanangu kama kina Mr. Mwanya mwanangu sana. Nadhani nimeona Mwanya Tumepambana naye before toka kipindi hicho tunajitafuta mpaka leo, kila mmoja amekuwa na ukubwa kwa nafasi yake.
Tumeona.
Yeah.
Unaweza kutajia labda top 5 ya comedian wako ambao unaelewa?
Hapana, siwezi kutajia, utanikosanisha kwa sababu hata mpya kuna comedian wengi sana. Ila comedian wengi napenda wanachokifanya na huwa nawakubali. Sasa siwezi kutaja top 5, wapo wengi. Naweza nikapenda comedian 10 kwa sababu wote wanafanya vizuri. Yeah.
Tutarajie kitu gani kutoka kwa Shafii? Ndo mwaka umeanza pia, tuko mwezi wa kwanza tu mzee wangu.
Anasema mambo mengi yanakuja, tuzidi kupambana, mambo makubwa yanakuja. Sasa hivi nakuja, kuna content nakuja nazo zitakuwa kali na imani mtapenda. Thank you so much guys.
Blessing.
Hapo haina noma.